Wanaosafiri. Mimi naitwa Mchungaji Mashimo au Komando Mashimo. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuombea stendi hii, kuitakasa kwa damu ya Yesu, ili wewe hapo ulipo uwe sehemu salama. Namba 2, tuko mahali hapa ili kuzuia ajali mbele yako, ili kuondoa roho za mauti, roho za kafara mbele yako. Niko mahali hapa ili kuondoa ule upepo wa maambukizi ya virusi vya korona katika basi lako. Tuko mahali hapa kuombea watoto wako, mke wako, mme wako anayesafiri asubuhi ya leo kwenda maeneo mbalimbali. Oh, usiku wote huu na majira yote haya ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nikuombe ufungue moyo wako tunapokwenda kuingia kwenye neno kwa ufupi, ili neema ya Bwana isimame pamoja na wewe. Neno la Mungu kwa ufupi sana nitakuhubiria, ni giza Biblia hapa ikamati, lakini nitakuhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu limeandikwa, mkumbuke muumba wako katika ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja maishani mwako. Mkumbuke muumba wako kabla ya nyota na mwezi hazijatia giza. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba wewe mwanadamu umkumbuke Bwana kwenye ujana wako, ingali una nguvu, unayo afya, umkumbuke Bwana. Safari yako imkumbuke Bwana asubuhi ya leo unaposafiri, wewe na mke wako na watoto wako na ndugu zako, uwe salama. Utanielewa tu. Mkumbuke muumba wako katika ujana wako, kabla ya siku ambaye haijafika ambayo utasema ya kwamba sina furaha kwenye safari hii, sina furaha na ndoa hii, sina furaha na afya hii. Mkumbuke mama, mkumbuke muumba wako. Yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu wa neema, yeye anayebariki, anayetakasa. Unatakiwa kumkumbuka muumba wako. Nikwambie mpendwa, asubuhi ya leo yako inamhitaji Bwana ili asimame pamoja na wewe. Yehova inahitaji maombi. Safari yako inamhitaji Bwana ili Bwana asimame aseme na wewe. Asubuhi ya leo tunapokwenda kuomba, kumwita Bwana majeshi kwa ajili ya safari yako, ya familia yako, ya watoto wako. Asubuhi ya leo tunapokwenda kumwita Bwana kwa ajili ya afya yako, ngoja nikwambie, ukafungua kinywa chako tukamwite Mungu pamoja. Sikiliza, tunaenda kwenye maombi. Maombi ni haya. Fungua kinywa chako ili ufuate maneno haya machache kwa ajili ya kuombea, kwa ajili ya kuombea safari yako. Sikiliza nikwambie, fungua kinywa chako, mwanamke, mwanaume, hebu tamka maneno machache hayo. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Wewe ni muweza wa yote, wewe ni mwenye nguvu. O Bwana Yesu, Bwana Yesu, nina haja na wewe asubuhi ya leo katika safari yangu. E Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi, makosa na maovu yangu kabla sijalipanda basi langu, kabla sijaanza safari. Bwana Yesu, nisamehe makosa yangu yote na unitakase Baba kwa damu yako ya thamani. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukanifanye mshindi kwenye safari yangu. Kila mipango mibaya, kila ngome za shetani zikaanguka mbele yangu kwa jina la Bwana Yesu. Basi acha niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike wanaosafiri Baba, oh, siku ya leo kwenda waendako, leo tarehe 5 ya mwezi, tarehe 1 ya mwezi wa 5.
2020. Ninawasogeza wote Baba mbele ya kiti chako cha enzi, watamie chini ya mbawa zako, wakumbatie Baba juu ya kifua chako, wale watoto, wale wazazi, yule mwanamke, yule mwanaume, yule kijana anakuhitaji Bwana asubuhi ya leo, ukaonekane kwenye safari yake. Ninasimama kinyume na roho za ajali, roho za mauti, roho za kafara, kaskazini, magharibi, kusini, ninaangusha Baba kila mitego ya ajali, wakuu wa anga, wakuu wa giza, vinyamkela, vimbwengo Baba, na kila mapepo na majini na mizimu haina mamlaka kwenye safari za leo, tarehe 1 ya leo ya mwezi wa 5 2020. Baba onekana, ninayatakasa mabasi, kila mabasi Baba ninayatakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninayasafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba onekana asubuhi ya leo, ukatawala asubuhi ya leo, ukayaguse maisha ya kila abiria, kila msafiri asubuhi ya leo. Ninatakasa barabara zote kwa damu ya Yesu, ninawatakasa kila madereva kwa damu ya Yesu. Ninaondosha ugonjwa ndani ya dereva, ninaondoa giza kichawi ndani ya dereva. Bwana Yesu Kristo, ukayagusa maisha yao, uyatetee maisha yao, ukabariki miaka zao. Ninatangaza ushindi kila anayeanza safari, oh Yesu, akafika salama kula endako, likatukuzwa jina lako, likabarikiwa jina lako, kwa kuwa ni jina lenye uwezo, lenye ushindi, lenye nguvu na mamlaka. Bwana Yesu, ninaziweka wakfu safari za angani, safari za majini na nchi kavu, ukamiliki safari zote, ukatawale safari zote. Wengine Baba wanasafiri kikazi, wengine kifamilia Baba, wengine kibiashara. Yesu wape furaha, Yesu wape amani, Yesu wape ushindi, ukawafanya wakawe washindi kila matatizo na kila mateso kwenye ndoa zao, kwenye kazi zao, familia zao, ninayakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi kwa kila abiria. Yesu Kristo, wakafika salama, wakalitukuze na kuliabudu jina lako. Sante Yesu wa neema, Yesu wa huruma, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.